Yuko wapi?
Yuko huko nyuma ya nyumba. Muda wote anajililia. Hataki maneno yetu.
Muite nimuongeze na mengine.
Ukipaza sauti yako atakusikia.
Nyanyae. We Nyanyae. We Nyanyae. Nyanyae. Unajua kinachokusumbua wewe? Unakijua? Wewe moyo wako umefaulu kiwango cha kupitiliza, hadi umeutia upofu macho yako na ukiziwi masikio yako. Hivyo huoni hatari inayokunyemelea mbele yako licha ya kuwa ipo wazi. Sasa sisi kama wazazi wako hatutokubali kuona unaolewa na familia ya mzee Tutupie. Nimemaliza. Sema naye. Sema na mwanao.
Mwanangu, watu wote hapa kijijini wanakuonea huruma. Moyo wako unakuvuta pabaya. Ile sio familia ya kuolewa nayo. Wamejila mpaka wameisha. Hebu jaribu kutoka huko. Kwa nini unajipeleka kuwa mawindo rahisi?
Mama, moyo wangu umeshindwa kwa kila namna.
Hujashindwa, ila hujaamua zaidi. Hebu yapende maisha yako kabla hujaamua kumpenda mtu kiasi kile.
Hapana mama, hapana.
Hivi njia mbona kama naiona ngeni leo?
Jamani, tunapita hapo kulongoni, tunatokea mbele pale kwa mzee Tutupie. Mbele kidogo tutafika kwa Mama Shea.
We, una balaa eh? Tunatokea kwa mzee nani? Yaani hata hali ya huyo mzee sitaki kuikanyaga. Umeitaja tu jina lake mwili mzima hapo umenisisimka. Hebu fanya tugeuze. Hata kwa bahati mbaya sitaki kukutana na yeye wala yoyote wa nyumbani kwake.
Mama wa kugeuza. Jamani, nimeamini kweli huyo mzee tishio. Sasa na Nyanyae ambaye kutwa anajiliza juu ya kijana wake.
Kipo anachokitafuta. Kwanza tangulia nifute hizo nywele za miguu yangu, maana asije kanikuta makubwa. Hivi nyinyi mnachukulia masiala eh? Watu wanakula watu. Utazani mikate ya Azam.
Hata mimi wakati namuoa mama yako ilikuwa sio rahisi, watu walinipinga, lakini babu yako Mzee Mwanzalima alinitamkia neno moja tu la kishujaa la kwamba utaoa.
Na wewe nakwambia utaoa. Mimi umri wangu umekwenda, inatakiwa kwamba unipokee hii shughuli. Tena unatakiwa uoe haraka iwezekanavyo, na kwa kuoa huko kutakupa wepesi.
Lakini baba, sharti la Nyanyae ni kwamba nimdhihirishie kwamba sitopokea hiki wala sitoingia kwenye chama.
Umesahau? Hauishi ili utimize masharti ya yule binti, bali ufanye kazi ambayo mimi nilipokea kutoka kwa babu yako. Nisingefanya hivyo mimi nisingekuwepo, hata wewe singekuwepo. Kijazi, unatakiwa uelewe unachokifanya, unatakiwa uingie katika chama.
Mume wangu, nilifikiri ungeenda bondeni kuangalia hali ya bustani huko.
Huko ndiko nilikotoka. Hakuna shida yoyote. Bamia zimestawi vizuri kushinda nyanya chungu.
Nilisahau. Mzee Mgule alifika hapa, alikuwa na mazungumzo na wewe.
Kumbe sijakwambia, nilibahatika kukutana naye njiani na nimechelewa kwa sababu ya maelezo yake mengi. Si unajua yule anaongea sana. Kwa hiyo ndio wakati narudi nikapata wasaa nikapitia bustanini. Njoo hapa. Kwa nini unanidanganya? Kwa nini unanipa maelezo ya uongo juu ya Nyanyae? Sokoni si hapo tu. Tangu nirejee angekuwa ameshafika. Wewe mama yako ndio anayekukingia kifua ili upate mwanya wa kwenda kuzungumza na huyo mjinga. Mimi nilishajua na ndio maana niliamua kukaa hapa.
Nisamee mume wangu, mtoto ananyongea, anakonda huyu.
Kwa hiyo nataka anenepe ili wamfaidi vizuri, si ndio?
Hapana, lakini taratibu ataweza kumtoa Kijazi katika moyo wake.
Hivi ni nani akiambiwa unakanyaga moto akanyata badala ya kuchanganya miguu yake? Huyu mtoto na mwalimu, sina cha kusema tena. Nyanyae, kama wewe huna cha kupoteza, sisi tunacho cha kupoteza. Wewe tulikutafuta, sisemi tena.
Samahani mamangu, sitarudia tena. Basi, lakini mtoto aliniomba.
Odi odi odi. Odi wenyewe.
Ni macho yangu au naota?
Wao wote. Ni mimi Zablon mwenyewe.
Ama kweli maajabu leo kukumbukwa.
Dada, sasa kuna maajabu gani hapo?
Haya, sijui niseme za siku nyingi, sijui za mjini.
Yote yote salama tu. Naona utapasuka sasa.
We mtu wewe. Haya bwana, wacha mimi nikupokee.
Hichi ni kitu ambacho nilikuwa nimekimisi sana mjini. Ona leo nakula mua fresh kabisa.
Miwa yenyewe inaelekea ukingoni ukingoni. Umekuja msimu mbaya.
Maumivu ya mapenzi kifo, yakikupata naweza potea. Nikikumbuka bifo, mwili wangu unanyong'onyea. Nahisi kama.
Oya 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 mzee baba. Niambie ndugu yangu. Ah, nimetoka ndugu yangu, niko nje ya mji kidogo. Hivi nipo kijiji cha pili tu kutoka kwa mzee. Nimekuja kumwona dada yangu. Ah. Kesho kutwa nadhani nitakuwa narudi. Ya, kesho kutwa nitarudi. Okay. Nikirudi nitakucheki ndugu yangu. Nadhani hiyo itakuwa mchongo fulani wa hela, utakuwa mchongo fulani mzuri sana. Nikifika tu ndugu yangu nitakutafuta mjini hapo. Basi poa, haina noma mzee baba. Poa poa, fresh.
Kakangu, kwa kuchakalika wewe, sikupatii picha huko mjini.
Hakuna kulala dada. Ni issue ni kutafuta pesa. Majumbani kwenyewe tumeweka picha za kina Mo Dewji na kina Bakhresa. Zinatutia hasira kutafuta hela.
Utafika tu kaka. Wanasemaga hata mbuyu ulianza kama mchicha. Siniambie mrembo wangu, mbona leo ni siku kwangu?
Mwenzako kichwani hata sitaki kujiona.
Hutaki kujiona au Kijazi hataki kuone?
Ah, umeanza mambo yako bwana, mimi sitaki.
Umemwona kakangu, mbona hujamsalimia?
Salama tu. Mambo
Safi tu.
nini sasa?
Karibu mwaya nikusuke, usije ukachelewa mtoto wa watu. Hao ndo wateja wangu.
Yaani wewe mambo yako kama tu mama.
Sipati picha alivyokuona mziwanda wake. Mwaya, kaa hapa nikusuke. Karibu. Asante. Karibu Tunda. Asante. Kaka yangu huyo katoka huko mjini.
Nami nipe kipande kwanza.
Endelea tu kula matunda.
Mambo ya mama Shea hayo. Mtoto nywele umekolea nazi.
Hongera mwaya, umependeza.
Asante, nanyi mmeelekea huko?
Toka jana ilikuwa tukasuke. Tukaishia njiani. Shoga hapo alinitibua.
Nimtibue wapi? Nilimpisha njia ya ukweni kwako. Mwenzangu akanibadilikia. Hataki kukanyaga kwa mzee Tutupie na anamuogopa.
Mwenzangu. Kwanza Nyanyae, nikwambie kitu.
Nakusikiliza.
Tusikilize. Tena utusikilize kwa kumaanisha na utuelewe. Hivi Nyanyae, kuna ndako kwa sikio la kufa? Maana hauonyeki juu ya huyo kijanzi.
Aha. Wewe unataka kuzungumzia habari zangu na Kijazi, si ndio?
We msikilize kwanza.
Unajua Nyanyae, usijitoe akili. Si kweli kwamba hujui kasoro ile familia. Kwa unataka kwenda kuolewa pale, unataka kuishi kama mtu ambaye anaishi kisiwani?
Jamani, naombeni mniache. Nimetoka kusuka na kazi zingine nyumbani.
Ama kweli wale hawana uchawi wa kuloga na kuua tu, hadi kumtia mtu ujinga. Huyu kisha pumbazwa.
Mapenzi. Ha! Ah, twende na yetu.
Dada, unajua hii safari inaweza ikawa imeibua jambo.
Kwa nini?
Yaani hata mwenyewe sielewelewi yani.
Sijakuelewa bado kwamba
Mimi mwenyewe najijua. Vipi kuhusiana na huyu binti?
yaani nilijua tu. Sio kwa zile picha ulizokuwa unapiga piga. Unataka kuniambia mpaka leo hujapata msichana wa kumwambia unataka kumuoa?
Ndio leo. Leo ndio nimemuona. Serious. Nimemuona leo.
Acha masiala. Mtoto wa watu usije ukamkoroga koroga hapo.
Huwezi kuamini. Lakini ishakuwa hivyo. Pengine Mungu alikuwa na kusudi na safari yangu.
Ngoja tuone. Mimi nitafanya kwa nafasi yangu. Maana yule mtoto.
Wewe fanya mazingira. Fanya mazingira mpaka kieleweke. Mbona unaonekana rafiki yako kabisa? Wewe tengeneza mipango ikae sawa.
Naona unaniingiza kwenye ukurasa wako.
Fanya michakato. Nyie ndio wenyewe hapa. Umesema nyie ndio watu wenye mji wenu.
Sawa, lakini kama nilivyokuambia, mimi nitafanya pale napoweza.
Taarifa ya Nyanyae kuolewa na Zablon kuna sehemu imenichanganya, kuna sehemu imenifariji. Maana wote mnajua hapa kijijini kwamba Nyanyae nilikuwa namfuatilia kwa muda mrefu sana, lakini nikamshinda. Bora alivyoolewa na Zablon kuliko yule Kijazi, maana ingiwa fedheha kubwa sana.
Sio wewe tu, hata kwa vijana hapa kijijini. Wewe mwenyewe unajua familia kina Kijazi, ule ni moto.
Sikilizeni niwaambie. Mwenzetu Zablon ameishi mjini kwa muda mrefu, hivyo ana upeo mkubwa sana. Aliweza kuifungua akili na moyo wa Nyanyae. Kwa huku tunasema ameitumia fursa. Mwache Nyanyae aendelee kula maisha mjini.
Lakini kwangu inaniuma, maana nimepoteza kitu kikubwa sana cha thamani kutoka kwake.
Kwa upole huo Diki, wewe ulikuwa mtongozi, wewe ulikuwa unamnong'oneza maneno ya upendo. Ndio maana Zablon alivyokuja akafanya kwa vitendo,
Pole, ndo maisha lakini.
na sasa huko aliko Nyanyae anakula matunda ya upendo. I say babangu Senga.
Kuondoka kwa Meli kulikufanya uwe mwoga sana mwanangu. Hapana, sisi hatukupenda wewe mwenyewe, ila hayo ni majaliwa yake Mungu. Alitupa wewe peke yako licha ya kumuomba na kumuomba.
Nadhani utakuwa wakati wangu na mimi kumwomba Mungu nipate mdogo wangu, maana naona mimi ndiye naathirika kwa upweke.
Grace, nadhani masomo yako yanakuhitaji zaidi.
Mama, masomo yana sehemu yake na maombi yana muda wake na nafasi yake. Katika masomo yangu nahitaji na maombi pia, nitaomba na hayo.
Sawa, kama upendavyo. Najua hakuna namna naweza nikayapindisha yale unayoamua. Leo hujalala kabisa mchana mwanangu. Nenda kalale, sawa? Haya. Hivi unajua kinachoendelea kwa Grace kwa sasa?
Hapana. Nini kinaendelea kwa Grace?
Mbona umetaharuki kiasi hicho?
Grace ni mtoto wa kike. Alafu kuna maswali mengine yanajenga taharuki.
Ameanza maombi yake rasmi ya kumuomba Mungu ili ampate mdogo wake. Na haya yameanza tangu Mary ahamishiwe boarding na wazazi wake. Si unajua Mary ndio alikuwa kampani yake tangu wazazi wake walipotuomba akae hapa.
Grace ni binti wa kipekee sana. Hata kipindi kile wakati biashara yangu imepitia katika wakati mgumu, huwezi kuamini, Grace aliniambia ataomba kwa ajili ya biashara yangu, na haikuchukua muda mrefu hali ya biashara yangu ikawa shwari kabisa.
Sijui, lakini naona utakuwa mzigo usiostahili.
Hakuzungumza swala lingine lolote.
Hakwenda mbali zaidi ya hapo tu.
Okay, sawa. Basi ngoja tuone itakapokuwa.
Baby, muda wa kulala sio muda wa kucheza na simu.
Yaani kila ninapokutana na wewe nahisi kuna sehemu kwenye mwili wangu na kidonda unanitonesha. Kwani wewe huwezi kuniona na ukapita mbali?
Hayo yote ni kwa kuwa umeamua kuishi maisha yasiyokubaliana na ukweli.
Ukweli upi huo? Ukweli gani unataka mimi nikubaliane nao? Zaidi ya kwamba wewe ndio uliharibu furaha ya maisha yangu kwa kufanya mipango Nyanyae leo na mdogo wako.
Huo ni ukweli wa pili, lakini ukweli wa kwanza, mzee Bakuli Mboga hakuwa tayari kumwozesha binti yake kwako.
Mimi sio mwanaume, si ndio? Mimi sio mwanaume?
Kwa nini unajidanganya mwenyewe kuwa jamii haikufahamu wewe ni nani? Kwa taarifa yako, kijiji hiki walimjua babu yako, wakamjua baba yako, na sasa wanakujua wewe kama mtu hatari, tena na chama chenu.
Mama Shea, chunga ulimi wako.
Hivi sio wewe uliamua kuoa baada ya Nyanyae kuolewa na kakaangu, tena mkapata watoto watatu? Wako wapi kama hujabaki na matuta tu? Sio mke, si watoto. Hata Nyanyae ungemfanya hivi. Na ndio maana familia yake ilikuwekea ngumu.
Mama Shea, unapata wapi ujasiri wa kuongea maneno kama haya kwangu? Unapata wapi? Na unasubutu vipi kuongea maneno kama haya kwangu?
Utajua mwenyewe. Lakini tambua, nyama yangu mimi sio tamu kama ya mkeo na watoto wako.
Sawa. Mama Shea. Mama Shea. Sawa. Tutaona. Tutaona.
Vipi mzee mwenzangu, unaona baridi? Kulikoni?
Wala nipo kawaida tu, ila nilikuwa namfikiria tu mwanangu Nyanyae. Habari za Kijazi zimenifanya nimkumbuke tu.
Hivi kile kizazi nani atakiokoa? Maana tangu mababu na mababu hakuna aliyesimamisha jina la ukoo. Wao ni uchawi tu, hakuna mabinti wala vizalia.
Nyanyae alishaingia kwenye mtego. Unakumbuka ilikuwa ni vigumu kiasi gani kumtoa kwa Kijazi na kumwozesha Zabron?
Nadhani hata yeye anashukuru, maana angesha kwenda na maji. Juzi niliongea na wifi yake, aliniambia alipomjulisha kuhusu kifo cha mke wa Kijazi alilia sana na kusema kile ndo kilikuwa kifo changu.
Unasema ukweli?
Mtoto tumemnusuru ule mume wangu.
Kile kizazi, yani kile ni kizazi cha ajabu mno, kizazi cha ajabu sana sana sana.
Grace, mama yako amenieleza juu ya jukumu jipya ulilolianza.
Ndiyo baba, imani yangu ni kuwa Mungu anaweza kuwapatia watoto zaidi yangu mimi.
Lakini mimi na mama yako tunakuhitaji wewe tu ili tukupe malezi mazuri na kuhakikisha upate kile unachokihitaji.
Hapana baba, mama alinieleza kuwa mlihitaji watoto zaidi ya mimi, lakini haikuwa hivyo. Baba, mimi nina nafasi kwa ajili ya kuomba hilo, na naamini Mungu atanijibu.
Zabron. Zabron. Zab.
Tayari kwenye akili ya Grace ushaweka kitu cha tofauti. Leo hii Grace ameshafahamu kuwa tuhitaji watoto wengi zaidi. Kesho atafahamu kuwa mimi si baba yake wa halali, na huenda kesho kutwa akafahamu kuwa hata sina uwezo wa kutungisha mimba.
Zabron. Mbona umefika mbali kiasi hiki? Sijawahi kusema neno hilo na wala sitokaa niseme hivyo kwa Grace. Ninachotamani Grace akue katika maisha yake. Ajue wewe ni baba yake na mimi ni mama yake na si vinginevyo.
Ukae ukijua kwamba ukifanya hivyo utakuwa umenisaliti na utakuwa umeondoa furaha ya ukweli ya Grace katika maisha yake yote.
Kumbuka, nilishakuahidi kuwa itakuwa siri yetu mimi na wewe na mama yangu mzazi aliyenipa ujasiri huu.
Sawa. Sawa.
Mbaki na siri ya kuwa hamjui ninachojua, au nyinyi mbaki na siri mnaijua mimi sijui.
Grace, unataka kumaanisha nini?
Unajua ninachomaanisha. Mama, naomba uniambie ukweli.
Unajua sijaelewa Grace, unazungumzia nini? Na ukweli gani unaotaka wewe? Mtu gani aliyekuambia wewe kwamba una baba mwingine zaidi ya huyo?
Mama, nilisikia mazungumzo yenu yote na baba. Nachotaka ni ukiri tu wa kinywa chako. Pia nipate kumfahamu huyo babangu zaidi ya Zablon. Mama, kwa kweli wewe wote sitakuchukia wewe wala baba. Chenye thamani kwangu ni kujua ukweli, kwa sababu ya maneno yenu machache yaliyotangulia kwenye masikio yangu.
Niahidi kitu kimoja. Niahidi kwamba katu hutamweleza baba kwamba kuna ukweli wowote ambao niliokueleza.
Nakuahidi mama.
Grace mwanangu, ni kweli kuwa Zablon sio baba yako mzazi. Kabla ya Zablon, kijijini nilikuwa na mwanaume ambaye alitaka kunioa. Ndipo akatokea Zablon.
Kwanza niseme asante kwa kuitikia wito wangu. Imani yangu ni kwamba hata maneno yangu yatapokelewa vizuri. Ukweli ni kwamba nimekuona na moyo wangu umekupenda sana. Nahitaji uwe mke wangu.
Kwa kweli nimeitikia wito wako, ila maneno yako yatanishinda.
Nyanyae, kwa nini? Kwa nini unafanya hivyo?
Hayo unayozungumza, kuna mwanaume alishayezungumza kwangu, na isitoshe nampenda naye ananipenda kiukweli.
Haya yote mimi nayafahamu. Dada Mama Shea amenielekeza kila kitu kuhusu. Lakini si mtu sahihi kwako. Nyanyae, naomba lifikirie hili. Tena lifikirie kwa upana.
Zablon, hapana, moyo wangu hautaki kudanganya. Utanisamehe kwa hilo.
Nyanyae. Nyanyae.
Naomba tuongee jambo kidogo. Nyanyae, mimi kama mama yako, naomba unieleze jambo moja linaloeleweka ili niweze kumweleza baba yako
Mama, jambo langu juu ya nini tena?
kuhusiana na mdogo wake mama Shea, msusi wako.
Lakini mimi na Zablon tulishamalizana na nilishamweleza ukweli juu ya mahusiano yangu,
Sawa, kwa hiyo mimi nimweleze hivyo baba yako.
na yeyote atakayetaka kujua msimamo wangu mama, moyo wangu bado umeegemea kwa Kijanzi.
Kijazi alikuwa mwanaume niliyempenda tena ni kwa dhati. Ndiye aliyenifanya nisiwaze wala kufikiri juu ya mwanaume yoyote. Lakini wazazi na jamii nzima haikuwa tayari mimi kuolewa na Kijazi.
Kwa nini mama?
Nilishakueleza mapema ufanye juhudi kuhusu binti wa mzee Bakuli Mboga, lakini wewe unatembea mwendo wa jongoo. Nimeshaanza kusikia sikia kwamba kuna watu wamekuja kumposa.
Hayo maneno umeyasikia sikia ni kweli, lakini yule binti msimamo wake ni mimi, ndio maana sina pupa naye.
Hichi unachotaka ukabidhiwa utakimudu bila mke? Unafikiri katika chama utakuwa na wakati mzuri? Lazima uwe na cha kutoa.
Hapo ndipo kwa mara ya kwanza masikio yangu na macho yakafunguka. Ghafla nilichukia ile familia na hata moyo wangu uliweza kumtoa Kijazi. Nilijua hakuwa na mapenzi, bali kuna jambo alililenga.
Haya, leo mwenyewe unakiri, umejionea kwa macho yako na umesikia kwa masikio yako.
Mama, naomba mnisamehe. Wewe na baba, naomba mnisamehe.
Sawa, mimi sina neno. Najua mtu akipenda huwa anakuwa gizani. Nadhani sasa utakuwa muda mwafaka wa kugeukia upande wa mdogo wake na mama Shea. Mimi na baba yako tumeona ndo atakuwa mtu sahihi kwako. Vipi, bado una kigugumizi kuhusu mdogo wake na mama Shea?
Mama, hapana. Ila kuna kitu.
Haya, kitu gani hicho? Kitu gani? Mbona usemi?
Nina ujauzito.
Lo, ama kweli uliamua kujiingiza mzima mzima, hukujibakisha hata kidogo. Haya, na wewe Kijazi ulimweleza?
Ndo nilikuwa naenda kumwelekeza, na kabla ya kufika kwenda kumwelekeza ndo nikawafuma katika maongezi yake.
Umepona mwanangu, umepona. Mimi nadhani mweleze ukweli huyo Zablon. Endapo atakulizia, basi itakuwa siri yenu nyinyi wawili. Kama anakupenda kweli, hatakuwa na kipingamizi chochote. Ushafikiria kuhusu hali yako na hicho kiumbe?
Lakini mama, naomba iwe siri, usije ukamwambia baba.
Hata kama Zablon atanikubali au atanikataa.
Na kuahidi mwanangu, nitaitunza siri yako, kwani nakupenda sana na nakuthamini sana binti yangu.
Asante mama kwa kusikia hivyo.
Kweli Zablon alinidhihirishia upendo wake wa kweli kwangu. Zaidi alinidhihirishia kwamba katu hakuna mtu yoyote angejua siri ile zaidi yangu mimi na yeye, na ndio ukawa mtoto wa pekee kwetu. Mpaka leo kila mtu anajua wewe ni uzao wangu mimi na Zablon. Kijazi aliendelea maisha yake, mwishowe akaoa, akawa na watoto. Baadaye alikabidhiwa uchawi na mzee Tutupie ambaye miaka michache baadaye alifariki. Baada ya Kijazi kukabidhiwa, amejikuta amemaliza familia yake kwa kafara, akibaki yeye kama yeye.
Mama, nakupenda. Nampenda na baba kwa kuwa kwa pamoja mmeokoa maisha yangu.
Naelewa na nakuahidi nitakulinda daima, lakini kama ulivyoniahidi, kamwe usije ukamwambia baba.
Nakuahidi mama.
Zabloni na Nyanyae, nyinyi ni wadogo sana kwangu. Uliamua kumchukua mke wangu na kumhamisha. Sasa upo katika himaya yangu. Zabloni, wewe ni mtoto mdogo sana. Ndani ya hizi wiki mbili nitafanya pigo kubwa sana, kijiji kizima wanishangae. Huwezi kunizalisha kwenye kijiji wewe. Wewe ni mtoto mdogo sana. Wewe ni mtoto mdogo sana. Zabloni, Nyanyae, hii migomba ikikauka na maisha yenu yatakuwa yamekauka.
Kwaheri baba. Yako ndola mayo. Yako ndola mayo.
Nini? We binti, kuna nini?
Oh, nyano nyako mayo.
Mama Shea, kuna nini? Mbona sielewi?
Zabloni mama. Zabloni wangu mazana. Zabloni wangu.
Una maana gani? Mbona mimi sielewi?
Zabloni, Zabloni. Zabloni na Nyanyae. Zabloni na Nyanyae tuko nao tena. Zabloni na Nyanyae tuko nao tena.
Mwanangu. Mwanangu, Mama Shea, mwanangu, mwanangu. Namtaka mwanangu mimi, namtaka mwanangu. Nyanyae,
Zabloni wangu, Zabloni, Zabloni wangu, Zabloni uko wapi baba? Zabloni uko wapi wewe?
nyanyae.
Zabloni wewe.
Namtaka mwanangu mimi, Mama Shea, mimi namtaka mwanangu, mimi namtaka mwanangu. Nimevaa kijola kipya, mimi nilikuwa sijui dela.
Zabloni, Zabloni tegemezi langu. Zabloni, Zabloni, Zabloni wewe. Zabloni tegemezi langu. Wewe kakaangu mimi. Wewe kakaangu mimi.
Tumeumbuka Mama Shea, jeuri kijijini imeisha.
Jamani.
Oh, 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 eh, oh, oh, oh.
Kaka, dada, mwenzako nakutumia madara ubae. Dada yangu nakutumia hela ya vikoba. Nimeumbuka mimi kaka, mimi umeniumbua mwenzio, mimi umeniumbua mimi, mimi umeniumbua mimi, mimi umeniacha. Ameenda. Ameenda.
Kwa ulichokifanya, unadhani utakuwa umeshinda sana katika maisha? Naongea na wewe. Usijifanye husikii kile ninachokusemesha.
Unataka kusikia sauti yangu?
Wewe unajikuta nani mpaka uwe tishio la binadamu wote katika kijiji hiki?
Kama unataka kusikia sauti yangu ni kwamba wewe nimekuachaacha vya kutosha.
Sasa utanifanya nini? Nakwambia thubutu. Sasa utakuwa umeanzisha vita ambayo hata mimi sitokuacha salama.
Mama Shea, umeliona ili jua litakapozama na maisha yako yatakuwa yamezama. Kama unaweza kulisimamisha lisizame, hehe, hauwezi. Hauwezi Mama Shea.
Nisikilize we nguruwe. Sijaja hapa kupokea vitisho vyako. Nimekuja kukuambia ukweli kwamba wewe ndiye unayehusika kwenye kifo cha Nyanyae na Zabloni.
Ha! Ha! Mama Shea ananitukana mimi? Puh! Hata mizimu ilipo huko nikifanya jambo haitanilaumu. Kama mimi sijalisi uchawi kutoka kwa babu yangu, nitachomfanya Mama Shea, Mungu shahidi. Ananitema mate mimi. Ananitema mimi. Puh! Mimi puh! Hey. Ah! Mama Shea, Mama Shea, Mama Shea. Moto nitakao uwasha kwenye hiki kijiji, Mungu shahidi. Labda kama sijalisi kwa mzee tutupie. Ah! Mimi ananitema mate. Puh! Puh mimi. Eti puh. Ana mizimu puh.
Mama Shea, nilikuahidi ili jua litakapozama na maisha yako yatakuwa yamezama. Mama Shea, wewe ulinitema mate mimi mchana. Mama Shea, wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Ni mtoto mdogo sana kwangu. Mama Shea, wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Nilikuahidi Mama Shea. Sasa maisha yako naenda kuyaangamiza. Maisha yako naenda kuyaangamiza Mama Shea. Maisha yako yapo mkononi kwangu na yaangamiza. Nilikuahidi ili jua litakapozama Na maisha yako yatakuwa yamezama. Na kamwe hutoliona jua la kesho.
Shangazi! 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 Shangazi!
Sina wema. Unajua kifo cha Mashe mimi kimenidwanza sana. Yaani mtu si wa homa wala mafua.
Yaani kama namuona. Nadhani hata nikilala nitahisi mikono yake inatembea kichwani mwangu.
Nawaza kama si hila za Kijazi, basi tumwachie Mungu.
Huyo huyo Kijazi. Kwani walishawahi kuwa na uadui tangia hapo.
Babu, mababu na mababu, baba, mtoto wanalisishana tu uchawi. Wamefanya kama chakula. Tutapona kweli?
Kwa staili hii na wengine ambao hatuna kinga, mbona tutakoma?
Mama Shea, ungemwacha walau hata kidogo. Ndo fundi wetu yule. Kijiji chote kimepoa. Sasa tusubirie na sisi wengine. Sijui tutaanguka barabarani, sijui milangoni. Kijazi.
Kwa nini? Eh? Kwa nini?
Hii sio kazi ya Mungu.
Mungu havuni shamba moja kwa namna hiyo.
Itakuwa Kijazi ameamua kuinukia hizi familia, sio bure.
Usiseme maneno magumu mbele ya mtoto.
Grace mjukuu wangu, najua umepata pigo zito sana. Leo umebakiwa na vizee viwili vinavyoelekea ukingoni mwa maisha. Sijui kesho utakuwa mgeni wa nani. Kama ni mkono wa mtu, Mungu asimuache.
Bibi, kwani kuna faida gani endelee kuwa siri? Kuwa ni Kijazi babangu ndo anayefanya haya?
We mtoto, Unasemaje?
Mama alishaniambia kila kitu kuhusu yeye na Kijazi. Alinieleza kuwa Zabloni alimchukua akiwa na mimba yangu.
Mama Nyanyae, kuna faida gani ya kunificha siku hizo zote? Sababu ipi iliyofanya unifiche siku hizo zote, wewe na mwanao?
Kwa sababu ye mwenyewe aliniomba nisiseme, na hata Zabloni mwenyewe alitaka iwe siri. Lengo lao lilikuwa kunyamazisha kabisa mahusiano ya Kijazi na Nyanyae.
Da. Napata wakati mgumu sana, nashindwa hata kumtazama huyu mtoto.
Grace! Grace!
Kijazi! We Kijazi! Toka nje! Kijazi!
Wewe ni nani mpaka unanijia kwa ukali?
Nimekuja kwa nguvu ya Mungu. Salimisha kile kifaa cha uchawi ulicho nacho.
Wewe ni nani unijie kwa ujasiri huo?
Hutaweza kunifahamu mpaka pale unaposalimisha.